Anasema wale waliokombolewa wataendelea kukua na kufikia kimo kamili cha jamii ya wanadamu wa asili katika utukufu wake. Yeye Adamu, yeye nani? Adamu alikuwa na urefu wa zaidi ya mara mbili kuliko ule wa wanadamu wanaoishi duniani sasa, na mwili wake ulikuwa ukiwa na uwiano mzuri. Unaweza ukasoma gombo la tatu la Spiritual Gifts ukurasa wa 38, utakutana na mambo haya. Lakini unaweza ukasoma kitabu kinaitwa Siku Kuu Inakuja, lakini kuna tumaini, utakutana na mambo haya. Yeye Adamu alikuwa na urefu wa zaidi ya mara mbili kuliko ule wa wanadamu wanaoishi duniani sasa. Inasemekana kwamba duniani hapa mtu mrefu zaidi ana futi 12. Sasa Adamu unazidisha mara mbili. Hebu angalia dhambi ilivyotumaliza. Halo? Dhambi imetumaliza. 24 kwenda juu futi. Huo ni urefu wa Adamu. Na alikuwa na umbo zuri la ajabu Adamu. Ukitaka kuhakikisha, sikiliza sentensi inayofuata hapa. Anasema nguvu ya uhai wa Adamu ulikuwa mara 20 kuliko ilivyo sasa. Yaani ukitaka kujua nguvu ya Adamu aliyokuwa nayo ya uhai, unachukua wanaume walioshiba 20. Ndio unapata nguvu ya Adamu. Halo? Wanaume wangapi? Tena waliojaa vizuri. Maana Adamu inasemekana alikuwa na uzito wa tani 3. Habari za jioni. Tani 3. Leo nakuta mtu ana kilogramu 15, kiburi kibao. Ushinde kwa jina la Yesu. Yaani unalinga na kilo 25. Eti anasema naye na mimi mwanaume bwana, mwanaume. Mwanaume kilo 25. Mwenzako alikuwa na uzito wa tani 3. Alikuwa mkubwa wa umbo la ajabu Adamu. Sasa sikiliza, kali zaidi, mbio za Adamu. Ukinunua Land Rover mpya Japan na dereva mahiri akaingia na Adamu naye akaondoka kwa miguu, ile gari itakuwa inacheza kwa mbio za Adamu. Habari za mchana. Habari za mchana. Inaonekana mmechoka sana. Sio kwa sababu kambi limeisha. Eh? Mmetekewa? Sasa niendelee au? Mpungiane mkono basi unitie moyo. Bwana asifiwe. Tani 3. Unajua kwanza niwaambie, leo wanadamu tunapanda ndege, tunapanda gari moshi eti la umeme, ni kwa sababu ya dhambi. Wakati wa Adamu hapakuwa na haja ya kupanda ndege ya kazi gani? Mtaona pale mwisho, mtaona pale mwisho. Maana pale mwisho kitabu cha Pambano Kuu kinasema baada ya nchi mpya kushuka na katika mji mtakatifu tutaruhusiwa kwenda kutembea kwenda sayari zingine kwa mguu. Haleluya! Haleluya! Tutaisoma hapa mwisho hapa. Tutatembea sayari zingine kwa miguu. Sasa kutoka sayari hii kwenda sayari nyingine kuna mamilioni mia ngapi ya kilomita? Maana kama tu kutoka hapa kwenda kwenye jua milioni 93. Kutoka tu hapa duniani kwenda kwenye jua. Si jua nao ni sayari. Kwenda tu kwenye jua hapa milioni 93. Sasa tukiwa kwenye nchi mpya tutaruhusiwa na Yesu kutembea kwenda kwenye sayari zingine. Tena nabii anasema bila kuchoka. Semeni amina. Kwa hiyo Adamu alikuwa na mbio za ajabu. Adamu alikuwa na uwezo wa kutoka Mwanza asubuhi alafu chakula cha mchana Dar es Salaam. Hakuna gari inayokimbia hivi. Jamani, dhambi imetumaliza.
Tunatakiwa tu kusalimisha maisha yetu kwa Yesu. Maana kama anasema nguvu ya uhai wa Adamu ulikuwa mara 20 kuliko ilivyo sasa. Kama Adamu wakati wa uumbaji wake asingelikuwa amepewa nguvu ya uhai mara 20 zaidi ya ile walio na wanadamu wa sasa, basi jamii ya wanadamu pamoja na mazoea yao ingekuwa imetoweka kabisa. Yaani Adamu asingekuwa ameumbwa na nguvu ya uhai wa wanaume 20 wanaoishi sasa mara 20 zaidi ya watu wanaoishi sasa. Na ndio maana Adamu aliishi miaka 930. Na ndio maana waliambiwa hawatakufa, isipokuwa walipokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, wakaambiwa hakika watafanya nini? Watakufa. Hebu piga picha leo, eti tungekuwa na watu wanaishi miaka 900 na halafu eti mtu anakufa na miaka yote hiyo, halafu uzito wa tani 3. Hilo kaburi nani anachimba hilo la kuzika mtu wa tani 3? Hakuna. Sikiliza nimalizie. Adamu anapoona alama za misumari katika mikono yake, anajitupa chini ya miguu ya Kristo. Adamu ataanguka chini ya Yesu baada ya kuziona zile alama za misumari, maana yeye ndio alisababisha. Atakapoona alama za misumari ataanguka. Halafu anasema Mwokozi anamuinua na kumwambia atazame tena bustani ya Edeni ambayo alifukuzwa siku nyingi. Bustani ya Edeni jamani, baada ya Adamu kuasi ililindwa na makerubi na malaika, na baadaye ilihamishwa ikapelekwa mbinguni. Sasa Adamu ataonyeshwa bustani aliyokuwa anatembea ndani yake, bustani aliyokuwa anaitunza mwenyewe, ataonyeshwa baada ya kuinuliwa na Yesu. Baada ya kuwa amemwangukia Yesu, Adamu ataanguka kwa Yesu, halafu Yesu anamuinua. Sasa kuinua tani 3. Pastor Liza, Yesu sasa ana nguvu zaidi. Maana kuinua tani 3 lazima uwe na nguvu zaidi ya tani 3. Ndio maana amesema Adamu wawili wakutana. Na unajua Eva, yeye alikuwa anaishia kwenye mabega ya Adamu. Eva alikuwa anaishia kwenye mabega ya Adamu. Na kitabu cha Pambano Kuu na Historia ya Ukombozi kinasema Eva alikuwa na umbo zuri la ajabu. Hakuna mwanamke duniani mzuri kama alivyokuwa Adamu, hayupo. Na wengine wanahangaika kujichubua na kuweka mawigi. Pastor Kachima amesema wanapoteza wakati. Mnapoteza tu wakati. Niendelee? Mnapoteza tu wakati. Kwa hiyo Yesu anamuinua, alafu anamuonyesha bustani ya Edeni ambayo ilifunza siku nyingi. Akijaa furaha tele, anauona mti wa uzima uliokuwa chakula chake. Adamu atauona. Akaona michi na miti ambayo yeye alikuwa anashughulikia kwa mikono yake. Akaona maua mazuri. Jamani, kweli Edeni imerudishwa. Semeni amina. Mwokozi anamuongoza kwenda kwenye mti wa uzima na akaambiwa ale matunda yake. Adamu aliona maelfu ya ukoo wake ambao wamekombolewa, wanakwenda sasa kula tunda la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya bahari ya kioo iliyochanganyikana na moto likasimama jeshi la washindaji waliopata ushindi juu ya mnyama na sanamu yake na chapa ya jina lake na hesabu ya jina lake. Watu 144,000 waliokombolewa kutoka katika watu hao wauimba wimbo mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Hakuna wengine ila ni wale 144,000 peke yao walioweza kuimba wimbo huo, maana ni wimbo unaohusu mambo yaliyowapata ambayo wengine hawakuyapata. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila mahali aendako. Semeni amina. Kutakuwa sasa na kwaya maalum kule mbinguni. Ubarikiwe, uko sawa. Kutakuwa na kwaya maalum kule mbinguni.
Lakini hawa watu maalum wanasema hakuna watu wengine watakaoweza kuimba wimbo huo, maana ni wimbo unaotokana na mateso waliokutana nayo. Kwa lugha rahisi, hawa ndio wale ambao watakutwa wako hai wakati Yesu anakuja mara ya pili. Watakutwa wako hai. Wale wote watakaokuwa walishakufa halafu wakafufuliwa hawataimba wimbo wa Musa na mwanakondoo, maana hawakupitia mambo hayo watakayoyapitia hawa watakaokutwa wako hai. Yaani watu watakaokutwa wako hai watapitia mambo ya ajabu mno. Sina lugha ya kuyaeleza hapa, tutaona mbele ya somo letu. Sikiliza sasa. Wamepita wakati wa taabu kuu ambayo ilikuwa haijatokea. Wamevumilia ziki ya taabu ya Yakobo. Walisimama peke yao bila mtetezi wakati wa mapigo saba ya Mungu. Hao ndio watakuwa miongoni mwa watu 144,000 watakaoimba kwaya ya pekee kule mbinguni. Walipita wakati wa taabu ya Yakobo, walipita wakati wa taabu kuu, lakini walipita wakati wa mapigo saba. Wako hai. Hao ndio watakaoimba wimbo. Tukio la mwisho namba 33 tunapokwenda kumaliza. Amani ya milele baada ya mapambano. Sasa tunaingia amani ya milele baada ya nini? Ya mapambano. Sikiliza. Mwisho wa miaka 1000 Kristo anarudi duniani akifuatana na waliokombolewa na jeshi la malaika. Anawaita waovu waliokufa waamuke ili wapate malipo ya ajali. Ihi. Hapo sasa, wapendwa, nimefupisha. Tutakapokwenda mbinguni tutaishi miaka 1000. Haleluya. Tuko mbinguni. Na baada ya miaka 1000 tutatelemuka sasa na Yesu, mji mtakatifu, Yerusalemu mpya utashuka kuja sasa hapa. Na kabla hujatua, hautatua kwanza hapa mji mtakatifu. Utaelea pale hewani. Utaelea hewani na watakatifu wamo humo. Sikiliza mambo gani yatakuwemo humo. Naomba usikilize. Anasema waovu waliokufa wanaitwa wapate malipo ya ajali. Wanatoka wengi sana wasiohesabika kama mchanga wa pwani, wakiwa na hali zao za maradhi na kifo. Tofauti kuwa na wale waliofufuliwa mara ya kwanza. Waliofufuliwa mara ya kwanza tuliona jana wanaacha magonjwa na vifo kaburini. Ila hawa wanafufuliwa kama walivyokufa. Kama alikufa na ukimwi, anafufuka na ukimwi. Alikufa na uchawi, anafufuka na uchawi. Alikufa na magonjwa, anafufuka na magonjwa. Tofauti na wale wa kwanza. Mambo gani yanatokea? Anasema jinsi waovu walivyokufa wakiwa na hali ya ukafiri ndivyo watakavyofufuka wakiwa na hali hiyo. Hakuna nafasi ya kurekebisha tabia zao. Kumbuka, kwa muda wa miaka 1000 shetani alikuwa kifungoni, lakini sasa aonapo waovu wamefufuka, jeshi kubwa matumaini yake yanamrudia. Anakusudia kuendelea na mapambano tu katika jeshi hilo. Katika jeshi hilo yamo majitu ya zamani yaliyoishi kabla ya gharika, yamo na yenyewe yanafufuliwa. Majitu makubwa yenye akili na uwezo mwingi kimawazo, ambao walikuwa waasi waliosababisha gharika. Majitu makubwa yanafufuliwa yaliyokuwa na akili za ajabu. Na inasemekana mahali fulani haya majitu makubwa ya ajabu yenye akili za ajabu ndiyo yaliyogundua maziwa ya ng'ombe. Wewe unakunywa tu leo maziwa hata hujui nani aligundua. Majitu yaliyoishi wakati wa Adamu ndiyo yaliyogundua maziwa ya ng'ombe. Hebu sikiliza. Baada ya kuwa yamefufuliwa haya majitu na watu wengine waovu, Shetani alishauriana na hawa watu hodari, mafundi Wakaanza kuunda silaha kwa haraka. Jeshi kubwa mno likaanza kwenda kusogelea mji wa Mungu, shetani akiwa ametangulia. Yaani shetani ataamurisha kwanza, atawadanganya. Sikuandika kila kitu. Atawadanganya, atawaambia nimewafufua. Sasa mnauona huo mji mtakatifu huo, waliomo humo wachache sana, twendeni sasa tukaupige. Wataalamu wa kutengeneza silaha za kivita wanaanza kuziunda, dakika silaha zitatengenezwa na wanajipanga tayari kwenda kuupiga mji mtakatifu wa Mungu ambao utakuwa hapo juu. Hebu sikiliza, anasemaje? Anasema juu, no, kuna kitu nimekiruka hapa. Anasema jeshi kubwa mno likaanza kwenda kusogelea mji wa Mungu, shetani akiwa ametangulia. Yesu akaagiza malango yafungwe. Semeni amina. Yale malango yanafungwa. Halafu kitu gani kinatokea? Macho ya Yesu yalipowatazama waovu. Sikiliza sasa mambo ya ajabu kabisa. Macho ya Yesu yalipowatazama waovu, wao waliona na kukumbuka kila aina ya dhambi walioitenda maishani mwao. Mama yangu, hapo sasa Yesu atawatazama waovu, kuwatazama tu hivi, kila mmoja anakumbuka dhambi aliyoitenda maishani mwake. Yesu tu akiwatazama hivi, kila mmoja anakumbuka. Kama alikuwa anaua watu, anaanza kuona. Halafu baada ya kukumbushwa, kwanza hapo tu anakumbushwa, nisiende haraka, sikilizeni, nisiende haraka. Baada tu ya kuangalia Yesu, kila mmoja anakumbuka mahali alipoanguka, kitu gani kinafuata? Juu ya kiti cha enzi msalaba ulifunuliwa. Sasa inaletwa sinema. Wataonyeshwa kwanza waovu sinema, waone sinema ya mambo walioyafanya. Wataona sinema mbinguni, watayaona. Yeye nataka niwaambie wapendwa, tujitahidi tuende mbinguni, maana kama ulikuwa umelemewa na uzinzi, wewe ni kuzini tu, unaanza kuona sinema ulivyokuwa unazini. Hapo sasa unaanza kuona sinema. Kama ulikuwa unafanya uchawi, unaanza kuona ulivyokuwa unafanya uchawi. Na sinema hii inaanza kuonyeshwa kuanzia Adamu. Sikiliza. Anasema mfululizo wa maono kama picha, yani sinema, ikionyesha anguko la Adamu, maisha ya Mwokozi, unyenyekevu na kujidhili kwake, ubatizo wake katika mto wa Jordani, kuomba na kuanguka kwake jangwani, huduma yake, kukesha kwake usiku katika kuomba mlimani, kuteseka kwake katika bustani ya Getsemane, akiona mzigo wa dhambi za ulimwengu, kutukanwa, kuzihakiwa, mwisho wa kusulubishwa msalabani. Haya yote yalipoonekana, shetani na wafuasi wake hawakuwa na la kusema. Watayaona kwanza hayo, na watakapoyaona hawana la kujitetea, hawana la kusema, wala njia ya kujificha wasiyaone haipo, maana ni sinema, wanawekewa sinema, wanaanza kuona yote haya niliyotaja hapa. Herode, jamani sikilizeni sasa jambo la ajabu. Herode aliyechinja watoto wa Bethlehemu, na yeye anaona alivyokuwa anawachinja. Herodias mwenye hatia ya damu ya Yohana Mbatizaji, na yeye anaona sinema yake. Pilato mwamuzi dhaifu anaona sinema yake. Majeshi yaliyokuwa pale katika kumdhihaki Mwokozi, makundi yaliyopagawa, waliopaza sauti zao na kusema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Wote hawa walitafuta kutoroka wasiweze, maana wataona sinema waziwazi ya mambo waliokuwa wanayafanya. Sikiliza jambo jingine, mapapa na wakuu wao wako pale na wataona sinema yao. Waliokuwa wakijidai kuwa wao ndio mawakili wa Mungu duniani, mapapa waliojivuna majivuno makuu sana kuliko Mungu kiasi cha kubadili sheria ya Mungu, sasa wamechelewa kugundua kuwa Mwenyezi Mungu sio wa kudhihakiwa kiasi hicho. Watakuwa wamechelewa, maana hawawezi kuungama wala kufanya chochote, hawawezi. Waasi wote wanashangaa pale kujua kuwa walikuwa wanashindana na Mungu.
Hawana la kujitetea. Tamko linatamkwa juu yao kuwa watapata kifo cha milele kuwa ndiyo malipo yao. Mungu wangu. Baada ya sinema hiyo sasa wanatamkiwa hukumu juu yao, wakaambiwa watapata kifo cha milele kuwa ndiyo malipo yao. Waovu wanatamkiwa. Sikiliza sasa mambo yanayofuata baada ya kutamkiwa hukumu yao na Yesu mwenyewe. Shetani alichanganyikiwa kiasi cha kufa ganzi. Aliyekuwa kerubi wa kusitiri alikumbuka alikojikwaa na kuanguka. Halafu atamwona malaika mwingine amesimama karibu na Baba katika cheo alichokuwa nacho Shetani. Ajabu ni hii, tabia ya Shetani inabaki ile ile bila kubadilika, maana rehema ilishafungwa kwake. Shetani wapendwa, hatabadilika. Jambo la kufanya tunapaswa kumkimbia tu. Bwana Yesu asifiwe. Hatabadilika. Ndipo moto ukashuka kutoka mbinguni, nchi inavunjika vunjika, ndimi za moto zinafunuka kutoka katika mashimo yote ya nchi ambayo yamezibuliwa. Jamani sikilizeni, yaani hapa chini ya ardhi hapa moto unaanza kutoka hapa, moto unaanza kutoka katika mashimo yote ya ardhi ambayo yamezibuliwa. Miamba yote itawaka moto. Huu mwamba huu unauona hapa jiwe kuu utawaka moto. Miamba yote, milima yote inawaka moto. Mtume Petro anasema viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, nchi na kazi zilizomo ndani yake. Petro ya pili 3:10 anaeleza. Ndipo sasa kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Bwana Yesu asifiwe. Wala hapana bahari tena. Baada ya moto kutakasa dunia, sasa mji mtakatifu uliokuwa umeelea hewani unashuka sasa. Unaposhuka mambo gani yanafanyika? Nikwambie tu mambo machache hapa. Anasema jambo moja tu litabaki ambalo ni ukumbusho wa ukatili uliosababishwa na dhambi. Mwokozi wetu ataendelea daima kuwa na makovu ya kusulubiwa kwake. Kwa lugha nyingine, sasa tutabaki na somo moja tu la kujifunza milele na milele. Somo gani hilo? Tutajifunza habari ya sayansi ya msalaba, ni kwa namna gani Yesu alikuja kutukomboa. Hilo ndio itakuwa somo la milele. Ndio maana anasema jambo moja tu litabaki ambalo ni ukumbusho wa ukatili uliosababishwa na dhambi. Mwokozi wetu ataendelea daima kuwa na makovu ya kusulubiwa kwake. Yesu, yale makovu yatabaki, yataendelea kuwepo. Lugha ya kibinadamu haitoshi kueleza sasa zawadi watakazopata wenye haki. Baadaye sasa tukiwa kwenye nchi mpya tutapewa zawadi. Naomba usikilize hizo zawadi utakazopewa. Zawadi hizo zitajulikana tu na wale watakazoziona. Yaani zawadi atakayopewa Barnaba hutaijua. Zawadi utakayopewa wewe sitaijua. Ila kila mmoja ataona zawadi aliyopewa mwenyewe. Mambo ya ajabu tumeandaliwa. Watu watapata bahati ya kuongea na Mungu na mwana kondoo. Jamani, tutapata bahati ya kuongea na Mungu mwenyewe moja kwa moja. Tutapata bahati ya kuongea na Mungu Baba moja kwa moja. Haleluya! Anasema tutamwona Mungu uso kwa uso, si kwa fumbo tena. Hazina zote za Mungu zitafunguliwa kwa wana wa Mungu waliokombolewa. Watatembea dunia nyingine bila kuwa na safari za kuchosha. Umesikia? Watatembea kwenda katika sayari zingine bila kuwa na safari za kuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana jamani. Wana wa nchi hii Wataingia katika ulimwengu wa wasiokuwa na dhambi na kushiriki maajabu ya elimu yao isiyokuwa na kasoro. Tutakapotembelea kwenye masaili mengine, tutaanza kushiriki elimu yao, elimu ambayo haikuchakachuliwa, haina kasoro. Haleluya! Anasema wana wa nchi hii wataingia katika ulimwengu wa wasiokuwa na dhambi na kushiriki maajabu ya elimu yao isiyo na kasoro ambayo wao wamekuwa nayo vizazi na vizazi. Jamani, kuna
Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, ule mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, hivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanye kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishapo shida.
Sio mbali na nyumbani.
Sio mbali na nyumbani, vikarata njiani, na tupozalo nalo lafuta
Mwangalie mwenzako kama anatabasamu.
Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Kuna kijana mmoja ametuangusha, sijui amekuja leo, yaani amekasirika, sijawahi kuona. Amekasirika, sijawahi kuona. Ndio maana nikasema mwangalie mwenzako uone kama anatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Pastor Chacha, mama mchungaji Chacha, mtakuja kutuombea, halafu nitamalizia kwa ombi fupi. Naomba muje hapa mchungaji Chacha na mama mchungaji, leo mtatuombea beti la tatu na la nne. Jamani, la nne tunatabasamu, maana sio mbali na wapi jamani, na nyumbani. Haya, karibu Pastor Chacha, utasimama kwenye sanduku letu na mama mtasimama pale. Mtasimama pale, halafu mtatuombea kwa maombi.
Nikamuuliza shujaa,
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu mwema, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa ukuu wako na rehema zako kwetu. Tumenyenyekea kwako tukihitaji upendo wako na rehema zako zitufunike kwetu. Asante kwa ajili ya kambi hili zuri. Asante kwa ajili ya masomo mengi ambayo tumejifunza. Roho wako mwema anayejua kufundisha, ajuaye kukumbusha, ajuaye kutafasiri, tunamwalika akae katikati yetu. Yote tuliyopata katika kambi hili likawe ni mibaraka katika familia zetu, ikawe ni mibaraka kwa majirani zetu, ili kila atakayetuona, kila tutakalokuwa tukilifanya tulifanye chini ya mapenzi yako. Masaa ya mchana tunasema ni asante kwa ajili ya masomo ambayo tumetoka kujifunza. Umemtumia mtumishi wako kama chombo, nasi tulikuwa tayari kusikia. Jina lako litukuzwe. Masaa ya mchana pia tunaendelea kujikabidhi kwako, tukileta haja zetu, tukileta maombi yetu, tukileta matamanio yetu, yote yakafika katika kiti chako cha enzi na ukayajibu sawasawa na mapenzi yako. Tuko miguuni pako Yehova, tukiwa na maombi mengi ambayo tumeandika katika boksi hili. Watumishi wako tumeandika kwa imani ulioendelea kutujazia, umejibu sawa sana mapenzi yako. Asante kwa kuwa umeendelea kutufungua. Asante kwa kuwa unaendelea kutuponya. Asante kwa kuwa unaendelea kubariki kazi zetu. Hata mtumishi wako atakapoenda kuomba, tunakusihi kwa neema yako, unganisha maombi yetu yakawe kitu kimoja na ukayajibu sawa na mapenzi yako. Amani yako yatosha. Endelea kuwa pamoja nasi ukitubariki tangu sasa hata miisho yake. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Yesu, amina.
Sanjari na maombi haya, sisi tunakushangilia Yesu, maana tulisetwa na mwovu Ibilisi, lakini sasa tumeimba kwa shangwe na tumesikia jumbe za shangwe kwamba iko siku inakuja, yote yanayotuumiza na kututesa yatakoma. Jina lako Mungu litukuzwe. Kwa sababu hiyo hatuna haja ya kuanza tena kunung'unika, maana tumeliona tumaini liko mbele yetu. Hakuna haja ya kuanza kufikiri juu ya rafiki zetu waliolala mauti zamani, maana tumeona liko tumaini ng'ambo ya kaburi. Hatuna haja ya kufikiri juu ya namna uchumi wetu unapoyumba siku kwa siku, maana tumeliona tumaini mbele ya maisha yetu. Ninakusihi Kristo, hata magonjwa yanayotukabili Kristo, tunasihi kwa sababu ya tumaini hili, tupatie uponyaji hata sasa. Asante Yesu kwa sababu wewe unasikia maombi yetu mchana huu. Yesu, kwa sababu umekubali kutupatia rehema tena kwa mara nyingine, umekubali kumtumia mtumishi wako kwa mara nyingine, tumesikia ujumbe huu mahususi kwetu, na ninakushukuru kwa sababu umetutia nguvu tena na kwamba tumeinuka tena na kusimama tena. Walio katika moyo wakavunjika wakakata tamaa wamesimama tena. Wenye changamoto za ndoa tunasimama tena. Wenye maradhi wanasimama tena. Wenye uchumi mbaya wanasimama tena. Na kwa sababu hiyo, Mungu wa mbinguni, tuimarishe kupitia Roho wako Mtakatifu, tusianguke tena, jina lako litukuzwe. Na ndio maana tumekuja hapa kama tulivyo, lakini pia watoto wako wameweka maombi yao ndani ya boksi hili. Mimi mtumishi wako napoligusa boksi hili, maombi yaliyoko ndani ya boksi hili, Baba wa mbinguni, yajibu sawa sawa mapenzi yako. Na baada ya maombi haya, Mungu wa mbinguni, na baada ya makambi haya, kila mmoja akatoa ushuhuda kwamba Yesu umejibu, na kwa sababu umejibu tunakushangilia. Asante kwa sababu utaenda kutenda hivi siku zote za maisha yetu. Asante kwa sababu umesikia maombi haya. Katika jina la Yesu Kristo naomba kushukuru. Amen.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana mchana wa leo. Tunakushukuru mno Baba kutupatia kambi la pekee mahali hapa Jiwe Kuu. Heshima na sifa tunakurudishia Mungu wetu wa mbinguni. Watumishi wako wameomba, ninapoungana pamoja nao, nina mambo matatu tu ya kukuambia mchana wa leo. Jambo la kwanza, dhambi ikome maishani mwetu, tuishi na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Baada ya dhambi kukoma maishani mwetu, Ninaomba Yesu, Roho wako Mtakatifu aendelee kunyesha kama mvua ya masika katika maisha yetu kila siku kwa jina la Yesu. Na jina lako Baba likatukuzwe na kuinuliwa. Jambo la tatu, Baba, tumejitoa katika madhabahu yako. Tunaomba tangu leo utuandae kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Haijalishi wengine.